Karibu Tuzo Online.
Yes, karibu. Leo ni Mei 8, mchezo mwingine mkubwa kweli kweli wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni Mzizima Dabi, Azam FC akiwa anamkaribisha Simba katika dimba la Chamanzi, mchezo ambao utapigwa kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni maeneo ya Chamanzi. Na Simba hajawahi kushinda mchezo wowote ule katika dimba la Chamanzi anapokutana na Azam FC. Leo atavunja huo mwiko wa kutokushinda mbele ya Azam katika dimba la Chamanzi, ama itakuwa tofauti? Na hiyo inamfanya kocha msaidizi wa Azam FC kusema kwamba wao wana nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa leo, kwa sababu Simba hajawahi kushinda kwenye uwanja wao huo. Lakini kocha mkuu wa kikosi cha Azam yeye anasema wachezaji wake ni kama wanapoteza kujiamini baadhi ya mechi ambazo wanapaswa kushinda, wakiwa wanasahau uwezo wao halisi. Hivyo kama kocha mkuu ni jukumu lake kuwakumbusha wajue uwezo wao halisi ili waweze kushinda michezo mbalimbali ya ligi kuu. Na kocha wa Simba Pablo Franco Martin yeye anasema kwao kila mchezo ni fainali, wanahitaji kushinda ili kuendelea kupunguza tofauti ya alama ambayo ipo baina yao na vinara. Nikimnukuu anasema, tunafahamu mchezo utakuwa mgumu kutokana na ubora wa Azam, lakini tupo tayari kupambania pointi tatu. Tuliwafunga mchezo wa mzunguko wa kwanza na kwenye Kombe la Mapinduzi pia, lakini haimaanishi itakuwa rahisi, bali tutapambana. Hayo ni maneno ya kocha wa Simba Pablo Franco Martin kuhusu mchezo wa hii leo baina yake na Azam. Katika michezo ambayo wamekutana Simba na Azam kwenye mechi 9 za ligi kuu tangu msimu wa mwaka 2017 2018, katika kipindi hiki Simba hajawahi kupoteza mchezo wowote ule dhidi ya Azam FC, ikiwa ameshinda mara 5 na kutoka sare mara 4. Hivyo Azam ana kibarua kigumu kwelikweli cha kumfunga Simba kwenye mechi za ligi kuu. Lakini kwenye mechi zingine tu kutoka msimu huo wa mwaka 2017 na 18 kwenye mashindano ya Mapinduzi, Ngao ya Jamii, lakini pia FA huko, hiyo ni nje ya ligi kuu ambapo Simba ameshinda mara 4 huku Azam akiwa kashinda mara 2 pekee kwenye michezo ambayo ni nje ya ligi kuu Tanzania Bara. Mchezo wa mwisho kwenye ligi kuu ambao ulichezwa Januari 1 mwaka 2022 walipokutana, Simba aliweza kushinda kwa mabao 2-1. Leo itakuwaje? Karibu hapa tutazame kikosi ambacho Simba wanaweza kuingia nacho kwenye mchezo wa hii leo, ikiwa ni wachezaji wawili pekee ambao hawakuonekana kwenye mazoezi ya mwisho ambayo Simba ilifanya hapo jana kwenye uwanja wa Uhuru, ikiwa ni majira ya asubuhi mapema tu. Ni Clatous Chota Chama na Jonas Gerard Mkude pekee ambao hawakuonekana kwenye mazoezi kutokana na majeraha ambayo bado yanawasumbua wachezaji hao wawili. Hivyo wachezaji wengine wote wako fiti kalikiti kwa ajili ya mchezo wa hii leo, na Simba ameshafanya rotation ya kutosha tu kwenye michezo kadhaa ambayo imepita, na hii leo sasa golini ni kama kawaida Aishi Salmanula, Tanzania 1 na Simba namba 1, golikipa ambaye amewahi kupita pia kwenye kikosi cha Azam, anasimama katika milingoti mitatu ya klabu ya Simba, huku mbavu ya kulia ikishikwa na mkongwe Shomari Kapombe ambaye siku za hivi karibuni ametimiza michezo 100 akiwa na jezi ya klabu ya Simba kwenye mashindano mbalimbali, na wakiwa walimfanyia tukio maalum la kuonesha wanathamini kile ambacho amekifanya katika michezo hiyo 100. Upande wa kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, huku katikati zikisimama beki za kazi Enoch Inonga Baka Varane na Joash Onyango, mtu chuma kweli kweli. Lakini pia Kuna namna ambayo Pablo siku za hivi karibuni amekuwa akishifti, ambapo anamsogeza juu Henock Inonga Baka Varane kutokana na majeraha ya Jonas Gerard Mkude na Segi Pasco Wawa akicheza na mtu chuma Joash Onyango. Lakini kwenye eneo hilo la viungo, kama akisogea Henock Inonga Baka Varane anacheza na Sadio Kanouté kama double pivot, lakini kama Henock Inonga Baka Varane anacheza kama beki katika eneo la kiungo, kurejea kwa Sadio Kanouté kunamfanya acheze double pivot na Mzamiru Yasin, viungo hao wawili wa kabaji, huku kiungo mshambuliaji akiwa ni Rally Bwalya ya Maestro, na upande mmoja wa kulia akitokea Kibu Dennis ambaye amekuwa kwenye kiwango bora kweli kweli kwenye michezo ya hivi karibuni akifunga mfululizo na kufikisha mabao 6 katika kikosi cha Simba, na upande wa kushoto akitokea Pape Ousmane Sakho, huku mshambuliaji wa mwisho baada ya kuanza kufunga John Raphael Bocco, Captain Fantastic, ameanza kuaminika na kuwa akicheza kwenye michezo kadhaa iliyopita akipishana na Meddie Kagere the Bull Striker katika eneo la ushambuliaji. Hii leo matokeo yatakuwaje baina ya Azam FC na Simba ni jambo la kusubiri na kuona, lakini wewe pia unaweza kutuandikia kikosi ambacho unatamani kianze kwa upande wa Simba na Azam hii leo na ukatutabiria matokeo ya mwisho, nani ataibuka na ushindi kwa mabao mangapi. Kama bado hujasubscribe, nikumbushe kusubscribe hivi sasa na uendelee kuwa nasi.